Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Alhamisi hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe hii hapa ya 16 mwezi huu hapa wa 4 mwezi wa 5 mwaka 2019. Nikukaribisha tena siku nyingine hii hapa tunakutana hapa na kukusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo imejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii Alhamisi njema kabisa ya tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2019. Kama kawaida naanzaga na magazeti haya hapa ya michezo pamoja na burudani ambayo yanakuwa yako juu hapa, basi naanza nayo haya chapo, pia na kuja kwenye magazeti ya Head News ambayo yanakuwa ni mengi mengi kidogo, afu tunakuwa tunamalizana nayo kwa staili hii hapo. Mpenzi mtazamaji, leo hii Alhamisi naanza na gazeti gani? Naanza na gazeti hili hapa la Amani, anakuambia jifunze lugha ya Kiingereza, ukurasa wa 5. Pia anakuambia Flora aitamani ndoa nyingine, wanakuambia ndani ya mwezi mtukufu binti akiona cha moto kilichompata hata sahau maishani mwake. Chuchu acha fumbo penzi lake pamoja na Rei. Mwanaspoti wanakuambia imekaaje vichwa vitano vya sepa Simba. Hapa anakuambia Man United kung'oa nyota kibao bwana. Pia anakuambia Zahera Noma aigomea TFF upya, Kakolanya apigwa stop mapema. Pia nakwambia ajibu Makambo watikisa Yanga. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia roho mbaya Madrid ilipanga kuwakomoa Baka kupitia Eden pamoja na Hazard. Gazeti la Bingwa wao wanakwambia Jose Mourinho atajwa Manchester United, Yanga ya karne. Wanakwambia kusajili vifaa hatari kuwakomesha Colby Chama Kagere pamoja na Okwi. Zahera akwea pipa kumalizana na waliompigia simu. Pia nakwambia akina Lunyamila Machinga mayai wapewa shavu bab kubwa. Nakwambia Simba yaitisha kikao kizito kuivaa Mtibwa wakiwa na harufu ya ubingwa. Ukurasa nyuma nakwambia sikia hii ya PSG kwa Real Madrid, mashabiki kocha mama yao anakuita tuiache timu yetu. Pia nakwambia ndiye yeye bwana, adui wa Neymar apewa rungu, Liver Tottenham zikiuana fainali UEFA. Mtanzania hapa wanakwambia kigogo Yuda mkewe waunganishwa kesi hujumu za kuhujumu uchumi kizimbani kwa ubakaji kujifanya mtoto wa CAG. Wizara ataja wilaya ya Kinondoni kinara ukatili kijinsia. Mtanzania ukurasa nyuma nakwambia vazi la Amber Rose la shangaza watu. Mikakati uongozi mpya Yanga ni kiboko, Simba Sport Club mguu sawa. Twende katika gazeti jingine hili hapa mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Nipashe. Nipashe anakuambia Profesa Kabudi azidi kung'ang'aniwa madai kushauri vibaya serikali, biashara 16 za fungwa miezi 10, waziri akili lakini asema uchumi bado uko imara, awatoa hofu wa bunge kwamba watulie. Ukurasa wa pili pia unaweza kuikuta hii hapa bado, anakuambia mbunge CCM alia tozo za trafiki, mtoto wa miaka 5 akutwa malipo korosho. Haya, ukurasa wa nyuma anakuambia ajibu aona ubingwa wakisikilizia Simba au Sems afunguka anapoihofia Mtibwa, asema ushindi unaweza kupatikana, awaonya wachezaji Simba kuwa watapaswa. Habari Leo wanakuambia wodi za wagonjwa wa akili ziwekwe milango ya dharura, serikali kutoa tamko jipya homa ya dengu leo, waziri biashara mpya anakuambia kama 1400 148,000 zimefungwa, asema biashara 16,000 zimefungwa, 148,000 zimefunguliwa, asema kama 16,000 zimefungwa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari kwamba sakata la mabasi mikoani la tua bungeni, Yanga yafikiria ubingwa wa bunge washauri mjadala kitaifa. Habari Leo ukurasa wa nyuma nakwambia Yanga yafikiria ubingwa. Pilato wa Plus Liverpool FC wanakwambia hadharani vigogo serikalini waula Yanga. Pia nakwambia Simba Mtibwa Sugar leo ndio leo. Mwananchi wanakwambia Rais Trump Jinping kukutana Japani. Pia nakwambia tozo zasababisha wafanyabiashara kurejesha leseni. Makala atabiri utabiri umetimia. Mambo matatu yalionyesha kwamba amekalia kiti kuti kavu.
Anakwambia wabunge wachachamaa mazingira ya biashara, wa Tanzania wawili wakamatwa Kenya kwa biashara ya dhahabu feki, fedha uhalifu ndani ya dampo la Pugu Kinyerezi Dodoma, wachukua tahadhari ya dengu. Pia nakwambia tuzo ya Mei Mosi ya zua trafiki TRC. Mwananchi ukurasa nyuma nakwambia rekodi hii kuibeba Simba kwa Mtibwa. Matumla ampa ushauri bondia Mwakinyo. Haya, gazeti la Uhuru anakuambia uchumi Zanzibar wapaa kwa kasi inayozidi wastani Afrika. Mambo safi, hali ya ukuaji wa uchumi Zanzibar nchi ya chini ya Dr. Ali Mohamed Shein inaendelea kukua kwa kasi ya juu ya zaidi ya 7% na hivyo kupiku makadirio. Hapo anakuambia uchaguzi makanisa misikiti kuanza kuhakikiwa wiki ijayo, wa machinga mamalishe wanavyofaidi awamu ya 5, vitambulisho vya JPM vya waongezea nguvu wengi wakunwa na ruhusa ya kufanya biashara bila hofu ya kupigwa virungu na mgambo. Haya, wanakuambia undani wa TRA kuzuia shehena kufuta mafuta ya kula. Anakuambia mke aunganishwa kesi ya bosi mabasi ya mwendo kasi. Ukurasa wa nyuma anakuambia Yanga yafuata striker Guinea, ushindi wa muibua ajibu Simba kufukuzia ubingwa leo. Gazeti la Majira hili hapo anakuambia uchumi Zanzibar wazidi kuimarika, Shein atoa neno, shahidi nilimuona Mbowe akihamasisha maandamano, Magufuli mgeni rasmi mashindano ya kuruhani, Kigogo Yudati mkewe waunganishwa Kisutu. Anakuambia ni baada ya kuachiwa huru na wakamatwa na kusomewa mashtaka yanayowakabili ya kuhujumu uchumi ni pamoja na mwenzao watatu kuendelea kusota gerezani. Anakuambia wabakaji wazidi kutamba licha ya sheria kali. Ajali ya basi yaua wanafunzi wengine wajeruhiwa. Mitikisiko ndani ya ndoa yazidi kuwa tishio nchini. Ukurasa wa nyuma wanakwambia hapa wachezaji Yanga kujazwa mapesa, safu ya uongozi yazidi kuimarishwa. Hapo anakwambia Simba kuanza upya na Mtibwa, Uwoya kuiunga mkono kampeni ya Samatta pamoja na Ali Kiba. Mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekusogezea siku hii hapa ya leo Alhamisi. Mpenzi mtazamaji, niko na gazeti la Majira ambapo nilikuwa nakwambia Kigogo Yudati mkewe waunganishwa huko Kisutu. Pia tulikuwa tuna gazeti la Uhuru wanamichezo wanakwambia Yanga yafuata striker huko Guinea. Jamaa amepanda ndege. Hapo pia anakwambia machinga mamashilishe wanavyofaidi awamu ya 5. Pia Mwananchi hapa wenyewe wanakwambia makala utabiri umetimia baada ya kutolewa ukuu wa mkoa pale Katavi, mpenzi mtazamaji, ambapo Mkatavi TV inatokea huko. Haya, hapa habari leo wanakuambia waziri biashara mpya 148,000 zimefunguliwa ila 16,000 zimefungwa. Uchumi bado uko pale pale umesimama, kwa mujibu wa gazeti hilo. Nipashe wanakuambia biashara 16,000 ndio zimefungwa miezi 10 iliyopita. Gazeti la Nipashe. Gazeti hili hapa la Mtanzania wanakuambia vigogo Yudati pamoja na mkewe, kigogo wa Yudati pamoja na mkewe wamepigwa katika kesi ya kuhujumu uchumi. Mpenzi mtazamaji, Yanga wanakuambia ni ya karne kusajili vifaa hatari kuwakomesha kina Kagere pamoja na Okwi. Hilo ni gazeti la Yanga wanakuambia hapa Simba yaitisha kikao kizito. Sawa sawa. Hilo ni gazeti la Bingwa. Mwanaspoti wao wanakuambia roho mbaya tu Madrid kulipanga kwa Madrid ilipanga kuwakomoa Barca kupitia Eden pamoja na Hazard. Mpenzi mtazamaji, kwa ukurasa wake wa mbele walikuwa wanakuambia imekuwaje vichwa vitano kusepa Simba. Hebu kamata gazeti la Mwanaspoti utajua nini kinacho. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nayo siku hii ya Alhamisi. Kama ndo leo unaingia katika channel yako hii, basi neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama liko Kiswahili kwako utaona limeandikwa fuatilia. Ni kulibonyeza tu hapo neno, unakuwa umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema kila siku hapa katika channel yako hii ya Mkatavi TV. Nikutakia siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi. Tukutane kesho hapa hapa.